Gari tumepaki kule guys. Sio naenda wapi? Na mimi nikae hapo kwenye bembea. Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway. Huyo. Oh, come here. Come, mama help you. Come. Come. Someone fall down. Here, come. Come. 1, 2, 3. Here. Yeah. Yeah. Huh? Oh, nine. Come again. Come. Ah, look. You already have snow everywhere. Wait, wait, wait. I go now. Now, put your both leg. Ah, come. Come, come, come. Wait now. Wait, wait, wait. 1, 2.
No different.
No.
But
You good? So siku ya leo kuanzia jana usiku mvua ilikuwa, snow ilikuwa inanyesha. Yani snow imenyesha non stop. Yani mpaka imetushangaza kwa sababu kulikuwa hali ya hewa ilikuwa nzuri, kulikuwa kuna baridi kidogo, kulikuwa hakuna snow wala dalili ya snow, lakini from nowhere tunaamka asubuhi magari yamejaa snow, kila sehemu kumejaa snow. Yes guys, kama mnavyoona huku nyuma kwenye background. Yani snow ni ya kutosha sana. Anyway guys, so kwa sisi huku haijalishi snow iwe inanyesha au iwe hainyeshi, kuwa kuna baridi, kuwa kuna joto, ni lazima utoke na watoto ucheze nao nje. Yes guys, anyway. Sasa basi nikaona anyway, kwa sababu kuna watu wengi wameniuliza maswali, kuna maswali wameniuliza, nikasema anyway, ngoja nitakapoenda nje kucheza na Franjo nitaweza kuliongelea pia hili jambo. So anyway guys, twende basi nikaongelee haraka haraka kwa sababu giza linazidi kuingia na tumeshacheza hapa kwa muda mrefu. So niongee haraka haraka alafu tuweze kurudi nyumbani, sababu pia baridi inaingia, mikono ikishika sana baridi hata hizi gloves hazifanyi kazi guys. Yes guys. Anjo, mnavyoona sasa hivi ni saa 10:30 lakini giza limeshaingia kwa sababu tuko winter time. Tuko winter, sasa hizi ni saa 11 lakini giza limeingia. Yes guys, Franjo yuko busy hapa anacheza.
no different.
No, but no. But no. Eh? Ooh. Hello guys. Oh, yeah. Hello guys. Siku mbili hizi tatu mmekuwa mkiniuliza, Mama Franjo, je, tukiwa na tourist visa, Mama Franjo nikiwa na tourist visa, je, naweza kufanya kazi Europe? Yeah? Na hii haimaanishi tu kwa Ujerumani au kwa Poland au kwa Denmark, Sweden, chote ile. So hapa naongelea kwa Ulaya in general. Hapa naongelea kwa Ulaya kwa ujumla, siongelei tu kwa Ujerumani au Poland au Denmark au Sweden, hapana, naongelea kwa ujumla. Ni kwamba ukiwa na tourist visa hauruhusiwi kufanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza ni kwamba tourist visa imetolewa kwa ajili ya tourist, kama ilivyo tourist visa kwa ajili ya kutalii na sio kwa ajili ya kufanya kazi.
Ya pili, sababu ya pili ni kwamba unapotakiwa kufanya kazi nchi yoyote ambayo sio nchi yako, ukiacha kama sisi East Africa tuna East Africa Community ya. Kwa hiyo kama sisi tunaweza tukafanya kazi kwenye nchi za East Africa Community ambayo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, sio na nchi gani nyingine, utaongezea wewe mwenyewe hapo chini. Tunaruhusiwa kufanya kazi bila work permit, lakini ukiacha nchi hizo, nchi zingine zote japo ni Afrika, mfano Mtanzania akitoka Tanzania kwenda South Africa kihalali anatakiwa awe na work permit, yani kibali cha kufanya kazi, ndio aweze kufanya kazi South Africa, na hiyo ni Afrika. Sasa assume ukiwa Ulaya je? Kwa hiyo sheria inakuwa ni hivyo hivyo, huwezi kuruhusiwa kufanya kazi ukiwa Ulaya kama hauna kibali cha kufanya kazi. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili iko hivi, inawezekana mtu umefanya application ya kwenye hizi agency alafu ukapata vibali vya kufanya kazi, ukapata work permit, lakini bahati mbaya ukakosa visa. Yes guys, kwa hiyo ukaweza kukosa visa. Sasa basi ukikosa visa, je, unaweza ukaomba? Umekosa visa kwenye nchi moja, unaweza ukaenda kuomba nchi nyingine tourist visa, alafu ukaweza kusafiri kwenda hiyo nchi ambayo una work permit. Lakini je, unaruhusiwa kufanya kazi japo unayo hiyo work permit ya hiyo nchi? Sheria ni kwamba nope, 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 hairuhusiwi. Na habari mbaya ni kwamba ukienda kufanya application sasa ya hiyo visa, kwa sababu ukiwa na work permit ukaenda labda mfano tuseme hapo Ujerumani, labda yes guys, so hebu ngoja nitoe mfano mzuri ili nieleweke. Mfano iko hivi, mfano wewe umeomba labda kufanya kazi Poland, labda umetafuta agents ya, umelipa hela, umeomba kupewa hizo document na nini, wamekufanikisha kila kitu, umepata mpaka work permit, lakini ukaenda ubalozini kuomba labda visa ya Poland, umeona, ili uje kufanya kazi, lakini wenyewe wakashindwa kukuamini, wakakunyima hiyo visa. Yes guys, so mtu anaamua labda aende ubalozi wa Ujerumani kwenda kuomba tourist visa. Kwa kipata tourist visa sasa anafikiria je, au ananiuliza je, Mama Franjo, nikishafika Ujerumani naweza sasa nikatoka nikaenda Poland, alafu kwa sababu tayari ninayo work permit nikaenda kufanya kazi Poland, je naruhusiwa? Umeona? Sasa ndio hiyo jibu nasema kwamba hairuhusiwi. Na bahati mbaya ni kwamba ukishafika Poland alafu labda umeshapewa hiyo tourist visa hapo ya Ujerumani, ukaja Ujerumani, alafu kwa sababu wewe una work permit ya Poland au ya Denmark au ya Sweden au ya nchi yoyote yote ya Umoja wa Ulaya, na kwa sababu unaruhusiwa Schengen visa, unaruhusiwa kwenda popote, lakini haimaanishi kwamba unaruhusiwa kufanya kazi popote. Hapana, kisheria zao hapana. Kuna vitu vingi sana vinahusika, lakini sheria tu in short ni kwamba huruhusiwi. Bahati mbaya zaidi ni kwamba mfano ukaja na hiyo tourist visa yako, ukaja mpaka hapa Ujerumani, alafu ukaenda sasa Poland, ukaenda ukataka kwenda kuapply sasa hiyo national visa ili uanze kufanya kazi yako, kwa sababu tayari una work permit, ni kwamba watakukatalia, wana reject. Bali ndio maana nasema tourist visa haikubaliki kufanya kazi, lazima uwe na national visa. So national visa ni ipi? National visa hiyo ni visa ambayo unapewa mtu ya muda mrefu, ambayo ni ya zaidi ya siku 90, zaidi ya miezi 3, ambayo maximum mara nyingi inakuaga ni mwaka mmoja. Hiyo ndio inaitwa national visa au visa type D, mara nyingi inaitwa hivyo, ambayo hiyo ndio watu ambao wote ambao wanakuja kufanya kazi huwa wanapewa, alafu wakishafika huku ndio wanaomba sasa ile temporary stay. Unaona hizo visa temporary stay. Yes guys, anyway hizo mada siku nyingine, lakini leo ninachotaka kusema ni kwamba in short ni kwamba huwezi kufanya kazi ukiwa, uruhusiwi kufanya kazi hata kama una work permit ukiwa na tourist visa kihalali, legally uruhusiwi mpaka uwe una hiyo visa type D au national visa, ndipo utaruhusiwa kufanya kazi kihalali kutokana na hiyo work permit yako. Yes guys, so leo ni hayo tu, nimejaribu kuongea ongea kugusa huku na huku eneo, lakini next time nitaongelea vitu vingine. So nadhani nitakuwa nimejibu swali lenu guys. Kama una maswali mengine unaweza kwa comment hapo chini, au sio guys? Lakini kama umependa hii video basi usisahau kuniachia like na kucomment guys. Kama mnavyoona sasa hivi ni baridi, yani barafu kabisa, mikono yangu inaganda hapa nilipo, lakini nimejitoa, nimekuja nje kuwafanyia video guys kwa ajili yenu. Alafu mtaki hata kuniachia comment guys, mnakuja tu moja kwa moja DM nani, hapana guys, niachieni comment. Alafu wale mnaopenda kunisalimia Instagram, please hizo salamu nitafurahi mkiwa mnaniwekea huku YouTube, sawa eh? Muwe mnanisalimia huku, sawa, huku YouTube, sio kule Instagram. Yes guys, nakumbuka Joti sijui alikuwa amefanya sijui kitu gani, akawa anamchamba mtu we.
Anyway guys, so hicho ndio nilikuwa nataka niongee leo guys. Kama una lolote basi comment hapo chini. Anyway, mimi naenda nyumbani sasa hivi. Baridi kali sana. Barafu guys, ya? Barafu hii hapa. Yeah, bye bye guys. So guys, auf Wiedersehen.